Angalia PerfectoTV for the latest trending news, music, fashion and sports.
Mwana FA. Bana mchiza amenichana kwa mwaka huu utakuwa ni tofauti sana kwa upande wake, na hiyo ni baada ya kutaka kujua mzee baba amejipanga vipi, huwa anajipanga vipi katika wakati ambao hayupo kwenye majukwaa ya mziki na vitu kama hivyo, alikuwa anapiga shows na vitu kama hivyo, anapiga mkwanja au apigi simu za mapromota zinaita ziti au zinaita afu anazichomelea, anapiga mishongo gani katika wakati ambao hayupo majukwani? In short, Mwana FA wapi anakwama na vitu kama hivyo, na mwaka huu wa 2018 itakuwa ni hivyo hivyo, yani anatoa mangoma huku akifanya chorus che au vipi? Ikesi kama Kawis anamaliza Mwana FA kupitia chama la wana.
Performances na zitarudi vizuri tu mwaka huu. Zitarudi vizuri, niko kwenye mazungumzo, zilikuwa zianze mwezi wa tatu, lakini sifikiri kwa idea tulionayo mvua mvua na sisi tunataka kufanya show za nje na nini. Nafikiri itachelewa kidogo, lakini performances zitakuwa hapo kadhaa, sio nyingi hivyo, lakini kadhaa, yani tunaweza kuwa na mbili ama moja kila mwezi kwa miezi iliyobaki toka tutakapoanza mpaka mwaka unaisha. Kwa hiyo swala hilo kwenye income hivyo tutalirudisha. Na mimi swala langu ninalogoma kufanya performances ni kwa sababu moja, nisingependa kuonekana kila siku, kwa sababu manake kama ungekuwa unaniona kila siku sasa hivi siwezi kuimba tena mahali popote. Kwa miaka yote niliyofanya muziki, ningekuwa kila mtu kashawahi kuniona ambaye anapenda muziki. Kwa hiyo kuji reserve ni kitu kizuri, inabidi uzichague. Na huwezi kwenda, kuna viwango vya hela, siwezi kutaja hela, kila hela ni hela. Kuna viwango vya pesa, kuna viwango vya aina ya show unazotaka kufanya na vitu kama hivyo. Manake tutaka kufanya kila performance tunayofanya sasa, mwisho tutakujikuta tunaimba kwenye birthday sasa. Ushajua, kwa hiyo ni ngumu kidogo. Na pia mara mwisho tunaongea nilikwambia natengeneza some sort of a line ya biashara ambayo utaisikia. Katikati hapa nimekuwa nafanya biashara na washikaji zangu ambazo sitaki kuzitoa nje ambapo watu wengine wazijue, lakini nimekuwa nawasaidia, na sio biashara zangu pase, lakini wanasema the art of being a good businessman is being a good middleman. Kwa nimekuwa nawasaidia washikaji zangu kufanya biashara, kuwasaidia connection zangu na vitu kama hivyo, na vitu vimekuwa vinaenda katikati. Huu ni mwaka, lakini utasikia line zangu za biashara, na nafikiri nitawagongia mlango sio muda mrefu kuomba mnisupport zifahamike vizuri.
For more exclusive kutoka PerfectoTV, subscribe kwenye YouTube. Na pia unaweza kufollow PerfectoTV on Instagram na Perfect Crispin on Twitter, Instagram na Facebook.